Ni aje Morio?
Ah, poa sana.
Unaenda kuona bola ama?
Mimi nataka nitateremka hapo chini kuona mtu. Niko nasemaje?
Mi bado nafika nyumbani bana, hata nafika nyumbani lakini brother yangu sasa karibu tu kunituliza tuliza kwa vitu za ujinga.
Hebu kuja tuongelee hapo hii maneno. Hata nasemaje? Hebu ongea vizuri.
Unacheki mama yangu, naongea tu kwa mzee alete madha, alete madha, ananizungusha hii madha hayuko.
Kwani tuseme hivi mama yako hayuko?
Bana madha hayuko. Na waenda kumuuliza, unaona sasa nafanya nalalamika.
Kwani alienda wapi? Eh.
Fadha anatoka, anakuja analeta ugali, sijui anakuja anakula ugali, anaacha vyombo vingine zingine zinanukia kwa kabati, nitoe mtoto maji, wanako vitu kama hizo.
Wewe kijana hivyo.
Bana.
Fanya hivi, ambia baba yako akuonyeshe penye mama yako ako.
Eh.
Labda utasumkana kwa hiyo nyumba na utakuja kuniambia.
Sasa leo naenda kumjamia.
Enda umjamie bwana, mwambie bwana akuonyeshe penye mama yako ako.
Poa poa, acha nifike.
Ulikuwa vitu hapo vitu vizuri.
Ah, hoji hoji kwa nyumba yenye hatuna mama. Habari zenyu?
Mzuri bwana.
Habari yako bro?
Poa poa.
Ufadhili ameenda wapi?
Afadhali kwa bedroom.
Eh, wewe mzee. Mzee. Ako bedroom kweli?
Eh, kwa bedroom.
Anafanya nini?
Labda nasikia muziki.
Mziki nini? Akuja hapa nataka kuongea naye.
Ukoaje bwana?
Hebu wewe tembea haraka, tembea haraka nataka kuongea naye mzee.
We, nini mbaya?
Kuja tukae hapa, tunataka kuongea mambo ya familia, tunataka kudiscuss hapa mambo ya familia.
Eh, na
Unaingia kwa nyumba yangu na mahasira, kwani nini mbaya?
Maasira nini? Hakuna kwa maasira bana.
cheki bro, tulia.
Eh?
Unaharakishaje fadhi?
Bane.
Ah bana, ufadhili anatupeleka vibaya.
Tulia, tulia bro. Tulia bro.
Ah, si umekaa?
Nini mbaya? Hasira ni za nini?
Haya. Hasira hakuna, anataka tujue pale mama yetu alienda. Ama bro unaonaje hapo?
Mbona huyu brother yako ako hapa amenyamaza, ongelee hiyo story. Mbona nani amekuambia uko nje ukuje uniulize hizo vitu?
Ah, fadhe. Wewe unaona ule mtoto wetu mdogo umetuliachiwa ule. Mimi niko na right ya kumtoa mafi kila saa.
Ngoja, ngoja.
Eh.
Hautaanza kuniuliza maswali kwa hii nyumba.
Ah, hakuna mzee. Ah, basi leta mama yetu pale yako.
Ah, bro tulia.
Unajua, ngoja. Nilikulipia school fees ukakataa kusoma.
Eh. Aha.
Kijana wangu ndio huyo hapa anang'ang'ana na masomo. Wewe uliacha shule.
Ah, mzee. Mzee hakuna. Ya oshangi vyombo. Mimi ndo tosha vyombo kwani?
Sasa unajaribu kupishana babako.
Ah ah, kitu iko sitaki kushana mzee, nataka mama basi.
Hey, cheki bro, hiyo list umeing'olea wapi?
Ah, hakuna. We bro, angalia usingine bana, tukua hapo na mama tubembele zako. At least hata anatuchangamsha yako kiutoto.
Na tuongeleshe tu fadhe pole pole.
Ah, baba, tunataka mama yetu.
Mnataka wewe na nani?
Mimi na brother yangu mdogo.
Okay, siku ya kuambia bado haijafika. Nasikia?
Eh.
Nitawakalisha chini niwapigie hiyo story.
Kwanza, ama kama mama yetu alikufa tuambie basi mapema tuachane hiyo story tuisahau.
Nani amekuambia hizo vitu?
Ah, mzee, mzee pole.
Songa hapa.
Pole pole mzee. Ah, pole basi, pole pole pole.
Songa hapa.
Ah, pole.
Unajua nitakurarua na hii rungu.
Ah, pole mzee, pole mzee, pole pole.
Tulia fadhe, fadhe tulia, fadhe tulia.
Pole mzee, nimekuheshimu, nimekuheshimu.
Cheki, peleka fadhe pole pole.
Anyway. Ah, baba.
Ongea huyu na huyu kakako.
Eh, peleka fadhe pole pole bro.
Nitakuja kulipua, nitakulipua.
Pole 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 pole.
Ah, fadhe, fadhe tulia, fadhe tulia.
Ah, baba pole, tulia tulia kama baba chini.
Fadhe tulia.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tulia fadhe.
Tulia, tulia.
Ngoja. Mimi niko na ugonjwa unanisumbua.
Eh.
Unakuja hapa na kelele unaanza kuniongelesha.
Eh, ndio Fadhe, hapo nimekubali. Si umesema uko na gonjwa. Si unaleta hata mama, asa mwingine akusaidia kama tumeenda shule.
Masomo ulikataa kusoma. Si ulikataa kusoma?
Ah, sikukata, ndarudi kesho shule basi.
Unajua ulinidanganya, shetani alifanya ukakataa shule. Shetani alikuwa wapi hiyo siku?
Ah, dadi tuachane na story ya shule. Mimi nataka story ya mama. Achane ya shule tuisahau. Eh.
Nataka urudi shule usome.
Haya. Eh, basi ndarudi kama nimeona mama yetu.
Sasa utaka kurudi shule kabisa.
Ah, ndarudi kama mama yetu ako hapa namuona ndio huyu ako hapa.
Mama yenu hayuko.
Alienda wapi?
Wacha kuniuliza maswali. Nimekuambia nitakujibu baadaye.
Ai, ai, ai mzee bana.
Ah, tulieni.
Ai, tulie tu.
Cheki, tulia bro.
Bro bana, ambia mzee atuletee pale.
Peleka fadhe pole pole.
Acha niende nilale, acha niende nilale.
Ah, mzee bana, hata acha niende nitembee.
Ongea na huyu kakako nitammaliza.
Acha niende nitembee, sitaki story yako bro.
Eh, bro.
Ah, niaje bro?
Ah, ulikuwa unanigoja?
Nimeona ndio keji yako ya kutulia tulia leo nimeamua nikae hapa nitulie nione nikuone at least kama tutakuita.
Oh, sasa ulikuwa unanigoja hapo?
Bana, naonangi ndio keji yako sana sana ya kutulia.
Okay, sawa. Bro, unasikia huko nje.
Nje bana yenyewe suli jana tu unaona
Eh, unajua jana kuliendaje? Nilikuwa nakutafuta tuongee kiasi na.
jana yenyewe hata ndio nimekuja tu kutafuta nikwambie.
Oh, ulikuwa unatafuta.
Unaona jana ile radi yenye uliniambia niende nisememo.
Ah, ngoja.
Eh.
Tuseme hiyo story ya yenye nilikutuma kuhusu madhe na baba yako.
Ile ya madheni.
Mliendaje?
Sasa vile tu ulinituma nilienda na roho juu sasa kuendea fadhi. The rate niliendea fadhi, ni fadhi anakuja sasa Asifa amelazimishwa atembee, umeona? Sasa anakuja akakaa kwa kitu. Kwanza kuongea ongea kuongea ongea kuongea ongea. Mara anaenda ati madhe hayuko. Kamuuliza kwani alienda wapi? Anataka kunichapa, angalia hapo.
Ngoja nikwambie.
Eh.
Baba yako kitu ya kwanza umejua anajifanya ati yeye ni mgonjwa. Juu usiongee, anataka kuongea ndani kwa hiyo mambo ya madhe.
Oh. Sijui sasa nifanye aje.
Kitu unafanya harass tu anakuambia penye baba yako mama yako ako.
Eh.
Sasa nataka sasa nianze kumsumbua sasa niache hata shule. Nimsumbue sumbue nataka kuona madhe, si ndio?
Inakuwa msumbue juu inakaa na kwanza na huyo brother yako mdogo anasema kwa nini?
Una brother yangu mdogo hata sasa yeye ndio ng'ombe ingine. Yeye na ukizishikanisha sasa ndio mang'ombe.
Ngoja kitu unafanya, achana na hiyo brother yake.
Eh. Sasa mimi ni kipersonal eh?
Wewe ongea tu na baba yako.
Eh.
Huyo brother yako mtaongea na yeye ukishaongea tu mama yako, sawa?
Aha. Si ndio sasa nijijaze.
Wewe alafu ngoja.
Poa poa. Eh.
Umekauka sana bwana.
Wewe kumekauka ni ile boli ya jana uliona.
Alafu hiyo ndio ilikuwa ya Chelsea na
Chelsea na Manchester.
hiyo ndio bana.
Eh, sawa sawa.
Ngoja.
Eh.
Si babaka ako na shamba.
Yenyewe. Basi yako nayo.
Ni kama tujaongea mambo ya shamba.
Ni shamba hiyo yenyewe na hizo zenyu ziko.
Ngoja.
Eh.
Unajua kama tunarudi wapi kupanda mama.
Eh. Eh.
Unajua babako anasema ndiye aliua mama yako.
Aliwo madhe.
Alikuwa mama yako bwana. Au kusikia, haujasikia?
Yes, yako story.
Mimi najua hiyo story.
Wewe unajua kila kitu, yaani kila kitu uko nayo.
Kuja kwangu.
Sijui nimfanye aje.
Unajua nini?
Eh.
Mwende tu pole pole.
Mhm.
Na kwanza ukifika hapo uende na ukali, umwambie akwambie penye mama yako hapo.
Mm. Mm. Madhe hapa eh.
Alafu akishakwambia unampeleka polepole, mwambie ukweli uliua mama.
Mm. Madhe.
Yeah. Muulize tu hivyo sawa.
Ah.
Alafu hiyo shamba yenu hiyo.
Eh, shamba zetu ziko.
Ai, zaidi kwa msoto bwana, sijui sasa fanya aje, si uende umwambie auze hiyo shamba.
Ulikuwa unataka kibarua kulima ni eh.
Hapana. Nilikuwa nataka uende uongee naye augawie mali yako.
Eh.
Mwambie hata akupe shamba yako augawe uuze.
Ngoja huku kwenye mmeshapewa mashamba.
Si hata kwetu babaka alipea shamba nilijenga nyumba bwana.
Eh. Alafu mimi ndo hapa kama kitoto sijapewa shamba yangu.
Hai. Hujapewa shamba.
Sawa tutaonana.
Ona fanya hivi, ambia baba yako agawe shamba sawa.
Eh. Eh. Sawa nenda ngoja basi.
Sawa.
Namuendea sasa hivi.
Yeah. Hey, hodi hapa. Vipi Fadhi?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Yes, Fadhi.
Shule imekuwaje?
Ah, shule imekuwa fiti.
Shule imekuwa fiti.
Eh, ai, wa kwanza leo.
Toa bagi, unakaa na bagi kwa mgongo we.
Eh, ah, ni furaha, nimefurahia kwa shule leo.
Nini imekuwa mbaya?
Nimepita maths nimepata 92%.
92.
Yes.
Shi unapata 92, kakako alikuwa anapata 02.
Ai, baba. Ai.
Imagine.
Ai, mwana. Lakini kwa hayo yote nimepita.
Umepita.
Yeah.
Ndio vizuri, nataka kuwa pilot.
Yeah, school fees yako iendi bure.
Ah, hapo ni vizuri, nisalimie, nisalimie.
Wow, ah, yeah.
Nakupenda sana, ndio maana nakupenda.
Wow. Yeah.
Lakini ongea na kakako.
Eh. Kwa nini tena?
Unajua ani disappoint sana.
Kwa nini tena?
Hiyo mchezo yenye anakujanga kwa nyumba kama amekasirika sijui ananana na umpatianga mweshene huko nje.
Ai, itakana tuchunguze huyu jamaa anampea mshene.
Sitaki.
Tuchunguze huyu jamaa Fadhi.
Najua nakasirika sana.
Ai, anafanya
Sipendi kuongeleshwa na mtoto hivyo.
ile ugonjwa yake stroke itapanda. Ah, nitakana tuchunguze huyu jamaa.
Lakini ndio jipange pange, nilikuwa nimekuwekea huko chai, utakunywa, umesikia?
Wow.
Ah, mzae, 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 mzae.
Poa poa. Sasa we
Nimeshatoka matembezi, niambie rada yako.
unaniuliza mimi rada yangu.
Ah, mzee nimekaa mjaa nimefika.
Ona venye unakaa kwa, ona venye unaharibu vitu zangu.
Oh, mzee.
We ulichangia kweli?
Ah ah.
Wacha kucheka, ulichangia hizi vitu.
Ah, buda.
Nini tena Fadhi?
Wanako bwana mzee alikuwa mkali na siongee kitu mbaya.
Ai, lakini
Mtu anatoka huko anaweka miguu kwa meza, alichangia
ai, wa hiyo ni vibaya.
Pole mzee. Hii ni maisha ya kisasa ya kidijitali.
kidijitali nini?
Ah, za kibongo. Unaona zile mbo zetu zile za kiusanii. Anyway mzee, ile story ile ya manze sasa umeamua aje?
Nilikwambia story ya mamako usiniulize. Ngoja, si unakulanga, unakunywanga, unalala.
Eh, eh. Sina lada.
Nini ingine?
Ulikuwa ndani ya muke. Ingi oh, kitu ingine ni madhe.
Okay, nimekwambia story ya mama, tutakaa chini niwaambie kila kitu, umesikia?
Nataka leo ama kesho.
Wacha kuniuliza maswali.
Sawa.
Na unajaribu kuniuliza maswali.
Ah, tulia, tulia Fadhi, Fadhi tulia.
Ah, baba pole pole. Ah, mzee hii bakora nitakuja kutupa.
Cheki, wacha kupeleka mzee. Wacha kupeleka mzee haraka bwana.
Sawa. Ah, mzee.
Ai,
Ah,
Fadhi.
haya. Nilikuwa naamua nimekuja nimekaa chini nikafikiria nataka nigawie shamba.
Nikugawia shamba.
Eh.
Ushaingiza stori za shamba tena.
Mzee, ni kama kwa ya mama unakuwa mkali. Ya shamba tena hiyo ni right yangu.
Kakako ako hapa, kakako ako hapa, aniulizi shamba.
Huyu bado ni mtoto.
Mbona we...
Huyu bado ni mdogo juu kitu.
Okay.
Mimi ni mkubwa, boss.
Ngoja. Unataka shamba yako kufanyia nini?
Kujenga nyumba.
Nusu nyumba ndio hii, kila kitu iko hapa.
Ah, hii nyumba yako si inataka kwa yangu na hadi keja.
Lakini tu unalala. Okay.
Sina lala.
Kwa taarifa yako, shamba sikupi, urudi shule usome.
Eh.
Umesikia?
Ah, mzee hiyo nayo umeanza corruption bwana.
Ah ah, wacha kunijibu.
Ah, tulieni.
Kwani tena maneno ya shamba imetokea wapi?
Maana shamba bana, mimi nataka kujenga nyumba niachane kusumbana na mzee.
Toka hapa, ongea na huyu kakako na
Sawa sawa.
Sasa unaenda wapi?
ngoja leo jioni nitakuwa na meeting.
Eh.
Umesikia?